Nani anayehitaji ukombozi? Who needs deliverance? Ni kitu kibaya sana uwe unahitaji, ni kama kwenda hospitali unaumwa kichwa alafu wakupe dawa ya mgongo. Na ndivyo Wakristo wengi wanafanya. Kuna watu ambao unahitaji uanze kuingiza silaha za ukombozi kwako, lakini kwa sababu haujui, wewe unaomba tu kwa njia ya kawaida. Na ndio sababu shida yako inachukua muda mrefu sana. Kuna watu ambao Mungu anatarajia uanze kuchukua hatua za kujinasua, lakini unachukua maisha yako kikawaida sana kwa sababu haujui ya kwamba unahitaji ukombozi. Kuna matatizo ambayo hayataondoka tu kwa kuomba. Lazima zana za ukombozi zihusishwe, unasuliwe ndio ukaweze kutoka. Ndio sababu Daudi anasema kitu katika Zaburi 124 mstari wa 7. Hata kama angeliomba kule ndani asingetoka. Lazima ukombozi upatikane. Zaburi 124 na mstari wa 7. Anasema nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Nafsi yetu, akiwa Daudi yumo ndani, unajua nafsi yetu imeokoka. Yaani yeye akiwa mmoja wao ni mrokole, lakini nafsi yake imetegwa. Anasema mtego umevunjika. Kuna nguvu ambayo ilihusishwa kuvunja mtego, nasi tumeokoka. Ili ni andiko la ukombozi, mpendwa. Kombozi ni wakati ambapo kuna kitu kimekunasa, unahitaji neema ambayo itavunja hicho kitu ndio na wewe utoke. La sivyo unapambana tu mle ndani lakini hautoki. Unajaribu mle ndani lakini hautoki. Lazima uitishe ukombozi, na unahitaji mkombozi. So kuna maombi ambayo unaweza omba kawaida tu, Mungu nisaidie, Mungu niinue, sawa. Lakini kuna maombi ambayo unahitaji zana za ukombozi. Kristo anahitaji ahusike na neema yake ya kukunasua, avunje mtego and then utoke. Nani anahitaji ukombozi? Tukupatia watu kama wanne. Number 1, unahitaji ukombozi wakati ambapo unahisi umefungwa, hausongi. Umefungwa, hausongi. Yaani umefungwa na hausongi kabisa. You feel you are in captivity and you are not moving in anything. Hausongi katika uchumi, hausongi katika masomo, hausongi hata katika kiroho chako. Unahitaji ukombozi. Maombi yanayohitaji hapa ni maombi ya kukugomboa. You need deliverance. Hausongi. Maisha haya ambayo umepewa na Kristo sio maisha ambayo yanatakana yakae kama mlingoti. Haya maisha utamu wake ni kusonga. Unasonga kifedha, unasonga kiroho, unasonga kwenye kazi zako. Unaruhusiwa kuanza zero, lakini utakikani kukaa pale. Anasema hata kama mwanzo wako ni mdogo, mwisho wako utakuwa ni mkubwa. So tumewekewa ratiba na Mungu ya maisha yetu kusonga. Ndio raha ya wokovu. Lakini zipo roho ambazo zinakukamata, hausongi. Sijui kama ulishawaiona katika gym. Kuna kifaa fulani katika gym kina mkanda. Unasimama juu, mkanda huo unazunguka. So unatembea tu. Hauendi popote. Lakini unatembea tu. Na kinaongezwa speed, unafika mahala unakimbia, lakini uko pale pale, uko katika sehemu moja, hauendi. Una uwezo wa kuweka speed, na mtu akija anaona unakimbia, na ukiangalia kwenye hicho kifaa wanakuambia umekimbia kilomita 7, lakini ukweli ni kwamba bado uko kwa nyumba yako. Hivyo ndio adui anafanya. Shughuli ni nyingi, juhudi ni nyingi, lakini hauendi popote. Bidii ni kubwa, lakini hauendi popote kabisa. Nini kinachohitaji hapa? Tamani Mungu akunasue. Alisema mwambieni mwenye haki itakuwa sawa naye, na atakula jasho, no, tunda la jasho lake. Tunda la jasho lako ni matokeo ambayo unayapata kwa vitu unavyovifanya, lakini zipo nguvu ambazo hazitaki usonge. Nataka nikupe maandiko hapa na uone ya kwamba nguvu hizi zipo, zinakukamatia mahala fulani. Kitabu cha Ezekiel sura ya 13 na mstari wa 18. Ezekiel sura ya 13 Na mstari wa 18. Unahitaji ukombozi hapa. Angalia hili andiko. Useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale, hawa ni wachawi. Unakumbuka akisema usiruhusu mwanamke wa kichawi kuishi. Hizi ni nguvu za kishirikina brother. Anasema ole wao wanawake wale washonao hirisi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Can you imagine? Zipo nguvu ambazo zinawinda roho yako, ndio hatima yako. Na Biblia inasema kuna nguvu za kishirikina zinazowinda hatima yako, zikamate na ziifungie. So huyu mtu miaka nenda miaka rudi, bidii ya kiroho anayo, bidii ya kutafuta hela anayo, bidii ya kazi anayo, lakini hatua yenyewe hauioni kwa sababu nafsi imekamatika. Na ndio sababu Daudi anasema mtego umevunjika. Hauwezi ukaomba hapa hivi hivi, ni lazima utamani uone matokeo ya juhudi zako, utamani uone matunda ya kazi yako. Maisha yako yametengenezwa yasonge mbele. Hauwezi ukabaki kiwango kimoja, hali moja na tatizo moja, miaka nenda miaka rudi. Unahitaji ukombozi. Na hii ndio kilio ambacho Mungu anataka umlilie ili akunasue. Leo hii anakunasua katika jina la Yesu. Namba 2, nani anahitaji ukombozi? Who needs deliverance? Unahitaji ukombozi unapogundua ya kwamba unatenda kazi chini ya laana. You are working under a curse. Haufanyi tu kazi ya kawaida, unafanya kazi chini ya laana, na nitakuonyesha utajuaje. Unashindwa katika kila jambo, umenyimwa haki zako zote, na unahusika na vitu ambavyo havikupi faida. Unafanya kazi chini ya laana. Nitarudia. Unahitaji ukombozi wakati ambapo utatambua ya kwamba unafanya kazi chini ya laana. Nitajuaje pastor? Umeshindwa katika kila jambo. You are a failure in everything. Yaani katika kila kitu unachofanya unaambulia patupu. Sio kawaida yako. Sio kawaida ya mlokole. Hapa kuna kitu kinakuzuia. Namba 2, umenyimwa haki zako. Hata haki zako katika Kristo haupewi. Umenyimwa haki ya afya. Kumbuka amesema kwa mapigo yake umepona, wewe hujapona. Umenyimwa haki yako ya kifedha. Kumbuka amesema atashughulikia mahitaji yako kulingana na utajiri wake mbinguni. Wewe mahitaji yako yako pale pale. Umenyimwa kabisa haki ya kibali. Kumbuka alisema nitakupa kibali, ukirudi hautarudi mkono mtupu. Wewe hujawahi kuwa na kibali pale unatembea chini ya mkosi. Hii inakuonyesha kwamba kaka, kuna mwavuli juu ya kichwa chako ambaye inaitwa laana. Hapa hauhitaji maombi ya kawaida, unahitaji kuitisha ukombozi. Kuna kitu kinahitajika kivunjike ili utoke. Unafanya kazi chini ya laana, nitajuaje? Kazi zote unazofanya hazina faida. Unafanya kazi kama tembo na unarudi unakula kama mchwa. You see, hapa hii sio kawaida brother. Biblia inasema katika kila kazi mna faida. Lakini wewe katika kila kazi unakula hasara. Kwa nini usisimame kidogo ili ukaweze kuondoa kilicho juu yako? Unahusika katika kazi ya hasara sana tu. Vitu vyote kwako ni vigumu. Maisha ni magumu, ndoa ni ngumu, kiroho ni kigumu, uchumi ni mgumu. Hii inamaanisha umefunikwa. Ndio kazi ya laana. You see, kuna vitu viwili katika ulimwengu wa roho, laana na baraka. Baraka inakusaidia vitu vyako viende kwa urahisi. Laana inakuzuia vitu vyako viwe vigumu. So unahitaji ukombozi wakati ambapo nguvu inayofanya kazi juu yako ni laana. Nitakuonyesha katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati 28 anatupatia picha. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 31. Hapa anakuonyesha kabisa uonevu. Anakuonyesha jinsi laana inaweza sababisha uonevu. Inaonyesha hali ngumu ambayo unaweza ukaipitia. Anasema ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake. Unaona kazi ya laana? Anasema utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako kwa jeuri. Usirudishiwe kondoo zako, watapewa adui zako. Usipate mtu wa kukuokoa. Unaona, hizi ni haki zako zimenyimwa. Ni ya kwako lakini imenyang'anywa. Nini shida? Anasema kwa sababu ya laana. So unapoanza kuona uonevu sana, unapoanza kuona haki zako katika Kristo, Kristo hana upendeleo. Hana ya kwamba huyu ni mzuri na huyu hapana. Kristo anataka atubariki sisi zote. Kristo anataka sisi zote tupone. Kristo anataka sisi zote tuinuliwe. Lakini wewe kati ya Wakristo wenzako ambao mnasali nao, wewe ndio una mkosi tu. Kati ya wenzako ambao mnafanya nao kazi, wewe ndio unashuka tu. Shida ni nini? Kuna laana juu ya kichwa chako. Haimaanishi na mamlaka. You see, adui naye anajaribu bahati. Ndio sababu wanasema adui yuko kazini. Ni kitendo cha wewe kuchukua mamlaka na kuiondoa. Laana haiombewi wapendwa. Laana inavunjwa na kuondolewa. Hauombei laana. That's why tatizo lako ni kwamba unaomba. Laana haiombewi. Laana unaichukulia mamlaka, unaivunja na kuiondoa. La sivyo hauwezi ukapata jibu hapo. Ndio sababu unahitaji ukombozi. Na leo hii Mungu anakunasua katika jina la Yesu Kristo. Namba 3, nani anayehitaji ukombozi? Una matatizo yanayojirudia rudia, matatizo mwendelezo, Persistent oppression. Mateso yako, shida zako hazina kikomo. Hapa unahitaji ukombozi. Ndio sababu nataka kuonyesha jinsi ya kuupata wewe. Una shida ambazo zinajirudia rudia. Wapendwa, sikilizeni. Mungu ametuambia katika Agano la Kale na Agano Jipya. Kwenye Agano la Kale anasema hakika kuna mwisho na matarajio ya mwenye haki hayatakatizwa. Inamaanisha hakuna kitu kinatakana kiwe cha kudumu au permanent katika maisha yako. Changamoto yote ambayo adui ataileta kwako lazima awe ametangaza expiry date. Hii ina expire wakati fulani. Haimaanishi kwamba milele, yani haitakikani milele una shida ambayo inajirudia tu kwako. Hapana, hapa unahitaji Mungu akusaidie. Sikiliza mtu wa Mungu. Paulo mwenyewe anaongea, anasema changamoto haitakuja kwenu ambayo sio ya kawaida. Anasema ndani ya hiyo changamoto atatengeneza mlango wa kutoka. Lakini wewe angalia, hautoki. Mlango wote hata wa kutoka umefunga, kwa sababu adui amesuka mkataba na wewe. Hapa unahitaji ukombozi kwa sababu kuna tatizo la kujirudia mara kwa mara. Ukiangalia Isaya 14 mstari wa 3, hautakikani upigane vita miaka yako yote. Kuna wakati wako wa kupumzishwa, kuna wakati wako wa kutulia, kuna majira yako ya raha, lakini wewe hauna. Miaka yako yote ni machozi, miaka yako yote ni mateso. Hili sio fungu lako. Angalia Isaya 14, Mungu anakutabiria, anasema tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha, sema amen, baada ya huzuni yako. So huzuni haitakikani kudumu milele. Mungu ana raha yako. Anasema katika huzuni yako na baada ya taabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. Lazima kuwe na kikomo na changamoto zako. Huwezi kuwa kwa uhitaji wa kifedha miaka nenda miaka rudi. Unahitaji ukombozi, brother. Hauwezi. Wewe huwezi sema ya kwamba wewe ni mjukuu wa umaskini. Hauwezi kuwa katika hali ya magonjwa mwaka nenda mwaka rudi. Biblia inasema Mungu anatafuta kukupatia raha, akupatie pumziko katika shida zako. Kuzaliwa maskini haimaanishi kufa maskini. Kukaa katika hali ya unyonge haimaanishi kuishi hivyo milele. Kuna kikomo. Lazima ufike mahala utambue kwamba maombi ninayoomba ni kwamba Mungu imetosha. Enough is enough.
Natafuta mlango wa kutoka hapa. Nimebeba mzigo hii imetosha. Ninadai raha yangu. Ninadai pumziko langu. Hapa ndio ukombozi unakuja. Lazima uchoke brother. Fika mahala choka. Hauwezi ukakubali vazi hili uende nalo. Nisikilize. Biblia inasema katika Isaya, naamini ni Isaya 14 ni mstari wa 17, anasema shetani afungui milango ya wafungwa wake. Sitawahi lisahau ile andiko. Ni Isaya 14, naamini mstari wa 17. Yes. Aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akiipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao. Adui wa hafungui wafungwa wake mpaka wajinasue. Unapoona Mungu akisema jinasue wewe, adui hawezi akakunasua mpaka ufike mahala ukasirike, mpaka ufike mahala uchoke na madeni na ulilie Mungu akugomboe, akutoe. Mpaka ufike mahala uchoke na magonjwa na uanze kudemand, kuweka madai ya kwamba Mungu nataka kuishi katika afya. Mpaka ufike mahala ufike kikomo cha vurugu ya kwamba no, nahitaji ukombozi hapa. Anahitaji ukombozi ni wewe ambaye uko hapa leo hii unanisikiliza. Matatizo yako ni mzunguko tu. Adui amekuweka kwenye mviringo fulani, anakuzungusha. Ukitoka hapo unarudi hapa. Na hayo ndio maisha yako, hiyo ndio hali yako. Leo hii unanasuliwa katika jina la Yesu. Na mwisho namba 4, nani anahitaji ukombozi pastor? Unahitaji ukombozi wakati ambapo umefanya kila kitu. Umefanya kila kitu. Umeomba, umeomba, umetoa, umetumika, lakini hali yako haiondoki. Hiki kitu kinahitaji ukivalie njuka. Kinahitaji mkono wa juu. Umefanya kila kitu, lakini hali yako inakukodolea macho bado. Inamaanisha ina mwenye nguvu nyuma. It has a strong man. Nisikilize kwa umakini. Yaani umefanya kila kitu, lakini hali yako haibadiliki. Umebadilisha makanisa, umebadilisha wachungaji, umefanya maombi, lakini hii kitu hakiendi. Hiki kitu kinahitaji combined force. Kombozi wako hapa itabidi utumie silaha zote kwa wakati mmoja. Lazima uhusishe vitu fulani. Mfungo hapa, neno la Mungu lipo, damu ya Yesu ipo, kunena kwa lugha ipo. Umeamua na wewe kutengeneza ya kwako, na umeendea hiki kitu kwa fujo, kiwango ambacho imekuja kwako ndio ikuache. So usiseme ya kwamba pastor nimeomba sana. No. Usiseme ya kwamba pastor mimi nimetembea sana makanisani. No. Hiki kitu haujakipatia uzito unaohitajika. Haijalishi ya kwamba kuna mayai hayawezi yakaanguliwa kama kuku haijaikalia siku 21. Hayawezi unless utumie incubator, na hata kama ni incubator ni siku 21. So kuna ndio sababu uliona Yesu akisema aina hii, aina hii haiondoki mpaka kwa kuomba na kufunga. Kuna gia ambayo inakosa hapa. Tambua ya kwamba umeomba na sikatai, umetoa sikatai, umetumika sikatai. Usikae kwa kusema ya kwamba Bwana vumilia, badilisha gia. Aina hii haiondoki but kwa kuomba na kufunga. Lazima ujifunze ya kwamba no, ninahitaji ukombozi katika hili. Na wacha tusonge mbele. Jinsi ya kupata ukombozi wako binafsi. How do I engage it? Napataje ukombozi wangu pastor? Nifanye nini? Unaweza ukajinasua bila kuhusisha watu. Bishop Edeba anaita noiseless breakthrough. Naipenda sana. Yaani unajua cha kufanya na unajua jinsi unaweza jitoa. Na hizi ndio njia nakupatia hapa. Ni njia za kukunasua pasipo watu. Hata mchungaji wako anastukia, hello, kuna ushuhuda hapa. Nini kilichofanyika? Unajua cha kuengage. Kama unajua ufunguo wa mlango, hauhitaji machozi. Hauhitaji kupambana na peace peace. Kwa sababu unajua ufunguo, hauhitaji jasho pale. Unaufungua tu wewe mwenyewe na unaenda ndani. Shida inatokea ya kuita mafundi nani na nani kwa sababu huna ufunguo. Ukishakuwa na ufunguo sahihi, mpendwa, mlango wa hauheshimu shahada. Hebu toka sauti. Umepata shahada, umevalishwa joo, Wamekuwekea kofia lakini umepoteza ufunguo. Unapoona Yesu akisema mtaujua ule ukweli na ukweli mtakaoujua utawaweka huru, anamaanisha kama hauko huru haujapata ukweli. Jiambie ukweli mwenyewe, sijapata ukweli, kwa sababu ukweli ukiwepo lazima uhuru upatikane. Na leo hii nakupa ukweli ambao utakusaidia kupenya. Number 1, chukua hatua ya wokovu, okoka. Takuonyesha okoka. Kuombewa ndugu yangu, kama uko nje ya Kristo haitakunasua. Mitego ya laana, mitego ya maagano, mitego ya ushirikina haitakuacha kwa sababu unaombewa. Chukua nafasi ya kumpatia Yesu maisha yako. Nitakuonyesha mahali ambapo anakupatia uhuru wako kwa kuokoka. Patia maisha yako Kristo. Kubadilisha kanisa, kupewa cheo kanisani haiwezi kukutoa katika vifungo. Unachoweza kufanya ili ukaweze kutoka, patia Yesu maisha yako. Chukua, kuokoka haimaanishi kujificha kanisani. Chukua hatua ya kumjua Kristo na kumfanya awe mwokozi wa maisha yako. Ndio maana ya wokovu. Siongei kuhusu wokovu ambao utakufanya ubebe tu Biblia and then unakuja kanisani kila siku and then pengine hata unakaa mbele. No, naongea kuhusu chukua nafasi ya kutaka kumjua Kristo na nafasi ya kutaka kujenga ushirika naye. Mruhusu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuanzia hatua hii ni wokovu ambao hauhitaji mtu wa kukusimamia. Ni wokovu ambao hauhitaji mtu wa kukusukuma na kukukumbusha ibada. Umeamua kumfuata Kristo, umeamua awe mwokozi wako, umeamua kumpenda. Hapo hapo mlango wa kufunguliwa umepatikana. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 36. Yohana 8 sura ya 36. Basi mwana wa Mungu akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Hakusema mchungaji, hakusema kanisa, hakusema dhehebu. Alisema hivi, licha ya dhehebu unalosali ndani, licha ya kanisa unalosali ndani, je, una mahusiano na Kristo? Hilo ndio swali kuu. Una mahusiano na Kristo? Unaweza ukawa kanisani, ndugu yangu, wewe bidii yako unataka mchungaji akujue. Wewe bidii yako unatafuta cheo katika hilo kanisa. Wewe bidii yako unafanya biashara na kanisa. Na ndio sababu mwana wa Mungu hajakuweka huru. Mwana wa Mungu akuweka huru. Naongea kuhusu wokovu wa aina hii. Ya kwanza, fanya juhudi ya kumjua Kristo. Mpe moyo wako. Ya pili, acha awe mwokozi wa maisha yako. Acha neno lake liwe amri kwako. Acha Biblia iwe katiba yako, ya kwamba Biblia ikishasema kitu haubishi. Acha ufike mahala ambapo una ushirika na Kristo, moyo wako una upendo kwake, unamtaka, unamsogea karibu. Anasema hii ikitokea atakuweka huru na utakuwa huru kabisa. Namba 2, jinsi ya kupata ukombozi wako mwenyewe. Jihusishe katika vita vya kiroho. Engage spiritual warfare. Hauwezi ukagombolewa au kunasuliwa hivi hivi. No, lazima uingie katika vita. Lazima uingie katika hali ya mapambano. Na usikilizeni watu wa Mungu, huduma yangu ni ya kukufundisha na lazima nikufundishe. Vita vya kiroho sio kelele dhidi ya shetani. Nakemea, navunja, naharibu. No, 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 no. Inatakana ujue vita vya kiroho ni nini. Usipofanya vita vya kiroho sahihi, hauwezi ukanasuliwa. Lazima ujue vita vya kiroho ni nini. Look, Wakristo wengi ukisema neno vita vya kiroho, ikianza tu akili imesharuka shetani. So ninakuua, ninakupiga, ninakushusha. Hawajui wanashusha nini. Hebu nikupatie vitu vinne kuhusu vita vya kiroho. Ni nini hicho, pastor? Ni kelele kwa shetani? Hapana. Number 1, vita vya kiroho inamaanisha kuachilia ushindi wa Kristo dhidi ya adui au hali iliyokuinukia. Unaachilia ushindi wa Kristo. So hauwezi ukafanya vita vya kiroho bila kupata nafasi yako katika Kristo. Lazima ujue alikufanyia nini. Lazima ujue alikuahidi nini. So vita vya kiroho vinaanza wakati ambapo umepata nafasi yako katika Kristo. That's why vita vya kiroho kwa Kiingereza inaitwa opposition. Adui anakuletea upinzani.
And then na wewe unakataa kuondoka katika nafasi yako. Ni nafasi gani hii? Ni nafasi yako katika Kristo. Yesu hakukuokoa tu na akakuacha huko, alikuleta na akakupa nafasi katika yeye, nafasi katika ahadi zake, nafasi katika kazi yake ya msalaba. Kuna vitu ambavyo alikufanyia msalabani, unasimamia hapo, and then unaanza kuachilia ushindi huo kwa Ibilisi. Unaona anachokuambia katika Yohana 16 mstari wa 33. Yohana 16:33. Haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. So kazi yangu ni nini hapa? Cha kwanza ni kusimama katika amani yake. Amani yake ni nini? Ahadi aliyonipa. Amani yake ni nini? Alichonifanyia msalabani. Hata kama sijakipata nitasimamia pale. And then nachukua ushindi huo kumwambia shetani siondoki hapo, kwa sababu aliniponya kwa mapigo yake. Nakataa kulazwa. Unaona vita vya kiroho? Nachukua ushindi wangu, siondoki hapa. Anatosheleza mahitaji yangu kulingana na utajiri wake mbinguni. Kwa sababu hiyo sitaogopa hii hali, najua njia yangu ipo. Hivi ndio vita vya kiroho. Na achilia ushindi wangu kwa Ibilisi. Vita vya kiroho sio kelele shetani leo na kuchinja. No, maneno yanaweza kawa mazuri, lakini hakuna kitu unachofanya. Vita vya kiroho ni wewe kuachilia ushindi wako ulio ndani ya Kristo kwa Ibilisi. Lazima utambue msalabani Yesu alikufanyia nini. And then uchukue alichokufanyia msalabani, kirudishe kwa shetani kama jiwe, kirudishe kwa Ibilisi kama mshale. Alikataliwa ili mimi nikubaliwe. Kwa hivyo roho ya kukataliwa na kupinga katika jina la Yesu. Unaona, hivi ni vita vya kiroho dhidi ya roho ya kukataliwa kwenye nafasi yako kwenye Kristo. Nakataa kuwa tasa kwa sababu alisema nendeni mzalishe, na alinibariki ili nizalishe. Kwa hivyo nakataa roho na kukemea kwa jina la Yesu. You see, nimesimama katika Kristo na achilia ushindi wangu kwa Ibilisi. Sio tu kelele, sio tu vile tunavyokwenda nashusha, naua, naharibu. No, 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 no. Yesu unaruhusiwa kushusha, unaruhusiwa kufanya chochote, lakini umesimama wapi? Where are you standing? Nimesimama kwa ushindi wangu katika Kristo, nimehusisha vita vya kiroho. Namba 2, vita vya kiroho ni nini, pastor? Unamaanisha nini vita vya kiroho? Inamaanisha kumpinga shetani na nguvu zake dhidi ya kusudi la Mungu katika maisha yangu. Umetambua kusudi la Mungu. Mungu anataka niinuke, adui anasema nishuke, nakataa kukubaliana naye. So nampinga Ibilisi. Siombi katika hali ya kusalimu amri, naomba katika hali ya utundu. Naomba katika hali ya ukaidi fulani ya kwamba shetani, sikubaliani na wewe, kwa sababu hili ndio neno la Bwana. Ninalikubali neno, wewe na kukataa. Inamaanisha kumpinga shetani dhidi ya kusudi la Mungu katika maisha yako. Inawezekana hauna hiki kitu ambacho unakiombea, lakini umegundua katika neno la Mungu ya kwamba umepewa. Nao unasimama pale na unapinga ibilisi ambaye amesimama kwenye lango lake ili usipate. Vita vya kiroho ni kumpinga shetani dhidi ya kusudi la Mungu katika maisha yako. Mathayo 11 mstari wa 12. Haupewi tu kwa sababu unatakana upewe. Unapewa kwa sababu umepambana. Ulimwengu wa roho haukupi tu kwa sababu you deserve it. Hapana, ulimwengu wa roho unakupa kwa sababu umesimamia haki yako na ukampinga shetani. Angalia hapo. Tangu siku ya Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni, anaongea kuhusu ufalme wa Mungu wako, ufalme wa mbinguni, baraka zako, ahadi zako, haki zako, ndio ufalme wa mbinguni huu. Maisha ya mbinguni. Ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wautega. Vita vya kiroho ndio hivi. Unatambua ufalme wa mbinguni kwa ajili yako, ahadi ambayo Mungu amekupa, kusudi ambalo Mungu amekupatia, and then unakubaliana na kusudi la Mungu, and then unarudi kumpinga shetani. Toa mkono wako hapa, toa mguu wako hapa, toa uwepo wako kwangu.
Sikuruhusu kabisa uingilie watoto wangu, kwa sababu Biblia inasema watoto wangu watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa kuu. Na kataa mkono wako juu ya kizazi changu. Now you see, unachofanya ni kumpinga shetani dhidi ya kusudi la Mungu. Namba 3, vita vya kiroho inamaanisha nini pasa? Vita vya kiroho inamaanisha nini? Ni kuweka mashambulizi ya ibilisi mbali na wewe kwa kutumia silaha zako za kiroho. Ni kuweka mashambulizi ya ibilisi mbali na wewe ukitumia silaha zako za kiroho. Vita vya kiroho, usingoje upigwe, usingoje uangushwe. Hapana, weka mbali. That's why ukombozi wako una uwezo wa kuupata. Unaonaje tukingoja katika hili swala la corona, tungoje mpaka tushambuliwe ndio tuanze kuomba? Tuombaje sasa? Lakini tunachofanya hapa ni kutumia silaha zetu za kiroho kuiweka mbali na sisi, ndio ukombozi wetu huo. Tumehusisha vita vya kiroho. So ninalegeza kamba za ibilisi kabla hazijaninasa. Unahusisha silaha zako za kiroho kuweka mbali mashambulizi ya ibilisi. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi 4. Umepewa mamlaka, umepewa silaha. Ni silaha gani hizi? Jina la Bwana, damu ya Yesu, neno la Bwana, Roho Mtakatifu. Hizi ni silaha umepewa, ni baadhi tu. So usingoje mpaka adui akugandamize. Hata wakati mambo yako sawa, we unazirusha tu, we unaziachilia tu. Ndio vita vya kiroho. So unapata hakuna nafasi ambayo adui anayo kukunasa wewe. Umejigomboa mwenyewe, umejinasua mwenyewe. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Endelea. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu kuangusha ngome. So unazo silaha, sio moja, una silaha nyingi. Jifunze katika maombi yako. Unataka kuwa huru mama? Katika maombi yako una zaidi ya silaha 3, 4, 5 ambazo zinahusika kwenye maombi yako. So unapoomba ni mafuriko yanaachiliwa. Sio kwamba ni maneno yanatajwa, mafuriko yanaachiliwa. Adui ajui ashike wapi. Damu imeachiliwa, jina limeachiliwa, andiko limeachiliwa, ndimi za moto zimeachiliwa, malaika wa Mungu wameitishwa, wameachiliwa, uwepo wa Mungu unahusika pale. Ni hivi, hata kama ulikuwa ni wewe umeandikiwa uangamie, kati ya watakaoangamia wewe ndio utapona. Na hili ndio litakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Nasema ndio fungu lako katika jina la Yesu. Na mwisho, vita vya kiroho ni nini? Ni kuvunja mkono wa ibilisi juu yako kwa kutumia neno la Bwana. Simamia neno mpaka mkono wa ibilisi uvunjike dhidi yako. Breaking the grip of the devil on you by the word of God. Tumia neno la Mungu mpaka uone mkono wa ibilisi, kifungo cha shetani kimekatika kwako. Acha kupapasa maandiko, pigana nayo mpaka yakupe ushindi. Pigana nayo mpaka yakunasue. Chukua kitu kimoja, kitabirie neno la Mungu, kitamkie neno la Mungu mpaka kiachie. Hii ndio inaitwa vita vya kiroho. Umesimamia andiko fulani ambao unalitumia mpaka uone matokeo. Umesimamia ahadi fulani unaitumia kumcharaza ibilisi mpaka aachie alichokishika. Ndio maana ya vita vya kiroho. Anasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 5. Yohana sura ya kwanza mstari wa 5. Angalia uone jinsi Mungu anataka uende. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kuna mapambano hapa. Nao umehamisha vita vyako, sio vita dhidi yako tena. Unapambanisha nuru na giza, neno la Mungu na hali ambayo adui amekuletea. Kinachokuchosha wewe katika vita vya kiroho, wewe unapambana na shetani. Mungu anataka ujitoe. Pambanisha nuru na giza. Anasema nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. So una ahadi fulani ya Mungu ambayo unaihusisha katika hali yako, unaihusisha katika hali unaipitia mpaka hiki kitu kikuachie. Acha kuomba maombi ya kupapasa. Leo unaombea hiki, haujapata jibu, umeombea hiki, haujapata jibu, umeombea hiki. Hapana. Hebu fikiria yule mwanamke Mshunami aliyeenda kwa Elisha Akimuomba msaada, Elisha alimwambiaje? Alimwambia, nenda, hii chupa ya mafuta ulionayo, nenda uombe madumu uyajaze yajae. Usijaze nusu nusu, mara hii umejaza nusu, hii umejaza nusu, hii umejaza nusu. Hapana, alisema jaza hiki kitu kijae. Ikishajaa nenda kwa kingine. Alipomaliza yote yamejaa, akarudi akasema, mkuu, yamejaa. Akamwambia sasa nenda uyauze and then ulipe madeni yako. Sio kwamba ujaze alafu hapo umeweka kidogo, hapo umeweka kidogo, hapo umeweka kidogo. Na hivyo ndio unaomba wewe. Unaombea ndoa yako, umeguza kidogo, Baba katika jina la Yesu naweka ndoa yangu kwa damu yako. And then unakuja hapa kwa mtoto mzaliwa wa kwanza, Mungu mkumbuke. Alafu umekuja kwa mzaliwa wa pili, Mungu mrehemu. Alafu mwisho wa siku unatoa jasho kweli ya kwamba umeomba. Umeombaje sasa? Kaa na mzaliwa wako wa kwanza mpaka usikie ushuhuda ndani ya moyo wako amepita. Kaa na uchumi wako mpaka upate ushuhuda moyoni ya kwamba ni hivi, hii mbegu imeingia. Kaa na afya yako mpaka uone kabisa hiki kitu kimetendeka. Ushahidi sio lazima uipate mkononi. Ngoja ushahidi wa moyo mpaka mzigo utoke. Kuna kitu kimefyatuka. Unatoka pale ni mwepesi kwa sababu unajua huo mzigo hauna tena. Ndio sababu alisema ya kwamba njooni kwangu mliolemewa. Kaa mbele zake mpaka usikie mzigo umetoka, umeachiliwa. Hata kama hauna mkononi, vita umevishinda. Ndio maana ya vita vya kiroho. Namba 3, ni jinsi gani naweza kupata ukombozi wangu mwenyewe? Jifunze kuvunja laana na kuiondoa laana iliyo juu yako. Jifunze kuvunja na kuiondoa laana iliyo juu yako. Ita hiki kitu kilivyo. Acha kujaribu kuzunguka. Unapitia hali ngumu, unaona kuzuiliwa, unahisi ugumu, unaona hali ya kuonewa, hiyo inaitwa laana. Sasa usiende kuiombea kama hitaji. Ingia katika maombi ukijua kwamba napambana na laana, ivunje. Laana ivunjiki tu. Vunja, iondoe, kemea roho iliyo nyuma yake. Laana ina vitu vitatu brother, sikiliza kwa umakini. Laana inatakana ivunjwe, iondolewe, alafu roho iliyo nyuma hiyo laana itoke. Kila laana ina nira na kila laana ina roho. Usiivunje na ukaiacha pale, adui ataikarabati. Vunja, iondoe, and then kemea roho iliyo nyuma yake. Ndio sababu Biblia inasema, tazama mwana kondoo aondoae dhambi za ulimwengu. Jifunze kuvunja laana iliyo juu yako. Unajua kinachokutesa brother? Una tatizo ambalo dalili zote ni za laana, lakini wewe unaiombea tu. No, iface kama laana, ivunje, iondoe juu ya maisha yako, kemea roho iliyokuwa inaifadhili. Mtajuaje imevunjika? Utaanza kuona hali yako imebadilika. Utaanza kuona maisha yako yamebadilika. Utaanza kuona maisha yako yameanza kupanda. Vunja hiyo laana. Ondoa hiyo laana juu yako. Haya mamlaka yote umepewa. Haya mamlaka yote unayo. Laana sio kitu ambacho kinahitaji ibada maalum kwenye kanisa lenu. Kila mwana wa Mungu, Kristo amekupa uwezo wa kuvunja laana. Kila mwana wa Mungu. Na wala haihitaji siku 100. Laana inahitaji imani yako tu. Just your faith. Una uwezo wa kuvunja laana ya ulevi juu yako brother. Una uwezo wa kuvunja laana ya madeni juu yako. La sivyo, kama bado ipo, na kuambia utakopa, unajaribu kulipa haiwezekani, unakopa tena. Hii ndio gurudumu ambalo adui amekupa mpaka vile itaenda. Laana ni nyumba ambayo inahifadhi nguvu za giza. So vunja hiyo nyumba, ondoa hiyo nyumba, and then kemea roho ambayo imejificha ndani. Laana ni nyumba, nisikilize. Laana ndio inayohifadhi nguvu za giza ili zidumu muda mrefu juu yako. Ndio inaipatia hifadhi. Adui hana mwili. So laana ndio mwili wa roho ambaye adui ameituma kwako. Akitaka kutunza magonjwa juu yako muda mrefu, atatuma laana ya magonjwa. Then roho ya magonjwa itakuwa ndani, and then nira ya magonjwa inakuwa juu. Pale kutoka hautoki. Hata wakikuombea ukiponyoka kidogo inarudi. Kwa sababu gani? Laana ipo. Vunja, ondoa, and then kemea hiyo roho itoke.
Utaona hata we mwenyewe jinsi utakapotoka kwenye yale maombi, umejinasua mwenyewe. Fika mahala ambapo hivi vitu ambavyo vimekaa juu yako muda mrefu vimekung'ang'ania, usiviite tena kama tatizo la kawaida, ione laana. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13, mamlaka yako ya kuvunja laana ndio haya hapa. Hayapo juu ya mchungaji fulani, hayapo juu ya kanisa fulani, yamepewa wewe na mimi. Na wala laana haina ruksa ya kukaa juu yako. Kristo alishatutoa ndani. Ukiiona juu yako ni kitu ambacho kimejaribu bahati, lakini una mamlaka ya kuitoa, wala haitabisha na wala haitapinga. Unaona anachosema? Kristo alitugomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Anasema ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Hauwezi ukapata ahadi ya Roho kama laana ipo. Laana inapoondoka, ahadi ya Roho inaitoa. Jifunze kuvunja laana ambayo imekalia hali yako. Sijui ni nini ambacho kinajirudia rudia kwako. Tatizo ambalo limefika mahala mpaka linaanza kuonekana, lilianzia ndani kama wazo, limefika nje likawa ni la kwako, unaweza ficha ficha. Leo hii limefumuka, linaonekana na wengi. Hii ni laana. Ivalie njuka sasa. Chukua hili andiko, nenda mbele za Bwana, chukua mamlaka katika jina la Bwana, chukua mamlaka katika damu ya Yesu, kaa nayo. Laana ipo ya ukoo. Mtu anauliza hapa, pastor, kwani hii laana inatoka wapi? Oh, ipo. Mapepo yanaweza yakakulaani, nguvu za giza zinakulaani kabisa. Adui anapokupiga vita ili akushinde, anaachilia laana juu yako. Biblia inaongea kuhusu Goliati, anasema na Goliati akamlaani Daudi kwa miungu yake. So nguvu za giza zinalaani. Sikiliza, namba 2, mawakala wa shetani wanalaani. Unakumbuka Balaamu na Balaka? Who knows? Maybe adui ameajiri mganga fulani mahali anakulaani, na kwa sababu hauna habari na hujui, unaenda na kivuli fulani ambacho kinaachiliwa kutoka kwao. So mawakala wa ibilisi wana uwezo wa kulaani. Sikiliza namba 3, wewe mwenyewe una uwezo wa kujilaani. Biblia inasema uhai na mauti vimo katika kinywa chako. So kuna maneno ambayo unaongea kwa hasira, kuna maneno ambayo unaongea kwa kutojua, ambayo yanafika mahala yanafanyika kivuli juu yako. And then wazazi wako wana uwezo wa kukulaani. Kuna vitu fulani unafanya kwa wazazi wako, matendo fulani ambayo unafanya kwa wazazi wako ambaye yameshikamana na yamewachochea kutamka matamshi fulani, kufanya vitu fulani ambavyo vimefunga njia zako. So vunja laana. Pengine ni ibilisi mwenyewe analaani. Ibilisi mwenyewe analaani. Biblia inasema mwivi amekuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Ndio laana yake. Akikupata kila kitu kinaharibika, akikupata kila kitu kinakufa. Vunja laana. Lakini mamlaka ndio hayo umepewa, iwe ni ya wazazi, iwe ni ya ibilisi, iwe ni ya mawakala wa shetani. Once umeshika damu ya Yesu Kristo, umelishika jina la Bwana, umeshika neno la Bwana na umeiface kwa kumaanisha, lazima ivunjike. Naona laana ikivunjika kwa mtu fulani hapa katika jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen. Namba 3. Namba 4. Nifanye nini kujinasua mwenyewe? Jifunze kuvunja maagano ya uovu dhidi yako. Jifunze kuvunja maagano ya uovu dhidi yako. Nataka nieleze. Kuna watu mnafanya nao biashara, Mnafanya nao biashara, wewe ni mrokole, and then unapata hela zenu za kwanza. Yeye alipozipata akaenda kuzifunga kwa madhabahu yake, kaunda agano na mtaji wa biashara. Unakumbuka Daudi akikwambia kwamba amebarikiwa mtu yule ambaye haendi kwa njia za waovu. He walketh not in the counsel of the ungodly. So watu waliokuzingira, kuwa makini ni nani unafanya naye biashara. Na kama ni wewe unafanya na mtu yeyote biashara, basi hakikisha una sauti ya kwako. Hakikisha kwamba uko makini na agano la Mungu. Kwa sababu gani? Una uwezo wa kuunda agano na biashara yako. Inawezekana tatizo lako la mumeo ni kwamba kuna mikataba nyuma, kuna maagano nyuma. Watu wawili watatu bado wanakudai na haujajikata.
Mungu hakulazimishi ya kwamba urudi ama ukae nao. Chenye Mungu anasema ni kwamba nasua maisha yako kutoka kwa agano hili. Inawezekana brother, kwenye uchumi wako angalia mikataba bwana. Kuna mtu mlisuka naye mkataba, mfanye kazi pamoja, ukamcheza na ukaondoka. Mkataba ni wa kiroho, na bahati mbaya huyu mwenzako mliposuka mkataba, yeye hakuwa na makimbilio mengine. Yeye alienda kwa mchungaji akatoa sadaka ya shukrani, akaweka madhabahuni, akamwamini Mungu mtafanikiwa, wewe ukamcheza. Sasa angalia matokeo yake. Ulikwenda vizuri, uliinuka kidogo, lakini kila kitu kinayeyuka kama barafu. Hilo ni agano, livunje. Na ukishavunja maisha yako yanakwenda. Isaya 28 mstari wa 18. Haya ni mambo ya kukusaidia ujinasu. Inafanya kazi katika mahusiano, inafanya kazi katika maisha, inafanya kazi katika biashara, inafanya kazi katika huduma. Vunja agano lolote ambalo limewekwa juu yako. Ni nini? Ndio hii unaiona. Agano lenu mliloagana na mauti litabatilika. Tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Somewhere ulienda kwa mganga, mlipatana kwa mganga. Ulishawahi vunja hiki kitu kweli? Wengi hapa ambao umeenda kwa waganga unatafuta dawa ya ndoa and then baadaye ukaja ukaokoka. Ulishawahi rudi tu kweli kuvunja hiki kitu? Kwa madhabahu ambao ulimweka mumeo, kwa madhabahu ambao uliweka kwa watoto wako, kwa jina ya kwamba unawalinda, kwa jina ya kwamba unalinda biashara yako. Sasa hivi umeokoka, ulishawahi rudi kwa Bwana na umwambie Baba, hili agano nalikataa. Anytime mganga wa kienyeji anakuwekea dawa, sio dawa anakuwekea, anakuingizia chip. Hiyo ni program, yani mtandao wa kipepo. Kuna roho fulani inakufuatilia kuanzia siku hiyo. So kama nitaokoka, then rudi step by step, vunja hiki kitu, jinasue kabisa. Leo hii naona unagombolewa katika jina la Yesu. Namba 5, jinsi ya kujigomboa. Jazwa na Roho Mtakatifu. Kubali ujazwe. Be filled by the Holy Ghost. Jazwa na Roho Mtakatifu. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Jazwa. Be filled by the Holy Ghost. Usiokoke na ukaishia kuwa Mkristo tu ya kwamba umeokoka na unasali. Jazwa kwa ishara ya kunena kwa lugha. Jazwa na uwe na ishara ya kunena kwa lugha. Jenga mahusiano na Roho Mtakatifu kuanzia pale. Hii itakusaidia kuwa free. Hii itakusaidia kutoka. Wengi hapa asilimia kubwa mmeokoka, lakini ujazo wa Roho Mtakatifu hauna. Wewe unakosa kutofautisha ujazo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa maji. Mkristo unapookolewa kuna vitu vitatu ambavyo unatakana ufanye. Unabatizwa, unaokolewa na Kristo, unajazwa na Roho, unabatizwa na maji mengi. Hivi vitatu ndio haki zako katika Kristo. Okoka. That is, kuokoka maana yake umebatizwa ndani ya Kristo. Jazwa na Roho Mtakatifu inamaanisha umebatizwa ndani ya Roho. Batizwa na maji mengi inamaanisha umejitambulisha na kufa na kufufuka kwa Kristo. Kubatizwa ndani ya maji mengi, unaona unapoingia ndani ya maji mzima mzima, hii umejitambulisha na kufa kwake Kristo. Unapoinuliwa umejitambulisha na ufufuo wake. Hii ndio maana, ndio njia ya wewe kusema nimekamilika. Jazwa na Roho. Ujazo wa Roho Mtakatifu utakunasua ghafla. Unaona hii? Basi Bwana ndiye Roho. Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Roho Mtakatifu akiingia katika maisha yako na uanze kumuhusisha. Jazwa na Roho Mtakatifu mpaka uanze kumsikia akisema na wewe. Jazwa na Roho Mtakatifu mpaka uwe na uhakika amekujaza. Unatembea na amani, unatembea na furaha. Utajua kama umejazwa na Roho, unajua. Utajua kama umejazwa na Roho Mtakatifu. Aishii tu kwenye lugha, pastor. Nadhani sijui ni Waefeso 5:18 pale anasema hii ndio mapenzi ya Mungu, mjazwe Roho. Mkishajazwa anasema mtakuwa na wimbo. Una wimbo ndani ya moyo. Ukijazwa na Roho Mtakatifu mara kwa mara una wimbo ndani ya moyo wako. Moyo wa manunguniko haupo. Namba 2 anasema mkishukuru Mungu katika kila jambo. Ukiwa umejazwa na Roho Mtakatifu manunguniko hayapo, unakuwa ni mtu wa shukrani. Anasema Mkizungumza nyinyi wenyewe kwa wenyewe tenzi za rohoni. Ukijazwa na Roho Mtakatifu utapata una ujasiri wa kulisema neno la Bwana. Una ujasiri wa kulitamka neno la Bwana. And then mwisho anasema mkifundishana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Ukijazwa Roho Mtakatifu utakuwa na wepesi wa kufundisha. Utakuwa na hamu na haja ya kusoma. Unataka kujua. Jazwa Roho. Na hii ndio itakusaidia kujinasua we mwenyewe. Namba 6, tufungie hapa. Namba 6, nitajinasuaje? Nenda kwenye mfungo wa malengo. Purposeful fasting. Nenda katika mfungo wa malengo. Funga kwa ajili ya kitu fulani. Funga kwa sababu fulani. Kuna watu ambao wanafunga tu, yani anafunga tu ajui. Funga kwa ajili ya kitu. Kuna hali fulani ambayo ipo katika maisha yako, umefunga kwa ajili yako. Unaweza funga kwa ajili ya watoto wako. Unaweza funga kwa ajili ya uchumi wako tu. Una uwezo wa kufunga kwa ajili ya huduma yako. Una uwezo wa kufunga kwa ajili ya kiwango fulani cha maisha ili utoe kilichosimama mbele yako. Ingia katika mfungo wa malengo. Unaweza funga kwa ajili ya mume wako ili umtoe katika hali fulani aliyeshikika ndani. Ingia katika mfungo wa malengo. Kitabu cha Mathayo sura ya 17. Unaona hiki anachokuambia Mathayo. Is it 18? Mathayo, yes, 17 mstari wa 21. Angalia hii. Ilianzia juu, lakini anasema lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Namna hii ni kwamba imekaidi imani, imekaidi maombi ya kawaida. Sasa hii inahitaji uzame ndani. Ni nini ulicho nacho leo hii kimekaidi maombi ya kawaida? Kimekaidi kusali kwa kawaida, kinahitaji uzame. Nenda katika mfungo, mfungo wa kusudi. Huyu mama alikwambiaje? Anasema nikaingia katika mfungo wa siku 3 kwa sababu hiki kitu sikielewi. Ninaona kizuizi mbele ya mtoto wangu, lazima nikitoe. Na ndio huyo unaona anasimama anasema kimeondolewa. Nenda katika mfungo wa malengo. Unaona vitu fulani vinajirudia rudia kwa watoto wako. Nenda katika mfungo wa malengo kwa ajili ya watoto wako. Ni siku 3 kavu, ni siku 7. Mifungo ipo mingi. Nisikilize nimalize na hili. Mifungo ipo mingi. So mfungo sio tu naingia kwa mfungo. Ni mfungo upi? Kuna mfungo wa siku moja ambao ni mfungo wa utakazo. Unataka kujisafisha. Unataka ujue kusudi la Mungu. Unataka ujue mapenzi ya Mungu. Unakumbuka Yoshua? Wakati Yoshua walirudi wakapata huyu Bwana ameleta kitu cha ajabu katika nyumba ya Bwana. Biblia inasema Yoshua akalala mbele za Mungu kutoka asubuhi mpaka jioni, akiwa anatafuta Mungu amfichuliwe, Mungu ni nini kimetokea, na Mungu akajifunua. So kuna mfungo wa siku moja mbele za Bwana. Mfungo ambao unaweza enda kwa toba. Mungu nisaidie, nimekosa, nisafishe, nitakaze. Ni mfungo wa kujitoa mbele za Bwana. Namba 2, kuna mfungo wa siku 3 kavu. Huu ni mfungo ambao unaenda mbele za Bwana afichue kusudi lake. Ni mfungo ambao unaenda mbele za Bwana uvunje kitu fulani ambacho kimepitishwa na kuzimu dhidi yako. Esther alifunga siku 3 kavu kwa sababu kuna sheria ilikuwa imetoka Wayahudi wauawe, anataka kuivunja. Unaona vile wanajinasua? Akaenda mfungo wa siku 3 kavu, anataka avunje kitu fulani dhidi yake. Namba 3, kuna mfungo wa siku 7. Mfungo wa siku 7 sio kavu. Ni siku 7 ambazo unafunga kutoka asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni. Ni mfungo ambao Danieli alifunga akitaka kujua Mungu unasema nini kuhusu hiki kitu? Mungu unasema nini kuhusu hali hii niliyo nayo? Ni mfungo ambao unatafuta neno kutoka kwa Bwana. Ni mfungo ambao unatafuta mpenyo. Mfungo huo huo Yoshua aliufunga siku 7, wanazunguka Yeriko, wanataka Mungu awape mpenyo. So kuna kitu ambacho umekishika, unakiombea kutoka Jumatatu mpaka Jumapili. Kitu kimoja unakiomba, Mungu naomba unipe mpenyo hapa, naomba unitoe kwa hiki kitu. Siku 7 unataka Mungu akupe neno la kukutoa na Mungu akusaidie kutoka. Ni mfungo wa siku 7. And then kuna mfungo wa siku 40. Ni mfungo ambao unataka Mungu akuwezeshe kwa ajili ya kutimiza kusudi fulani.
Unataka Mungu akuwezeshe kwa ajili ya kutimiza kusudi fulani. Unahisi wito, unahisi ya kwamba Mungu anakuita, lakini hauna cha kufanya, haujui uwapatie nini hao watu. Ingia katika mfungo wa siku 40 wa kukuwezesha. Yesu alienda kufunga siku 40 na usiku 40 akitaka Mungu ampe neema ya kugomboa ulimwengu. Musa alifunga siku 40 na usiku 40 akitaka Mungu amsaidie akaweze kupata amri za kuongoza wana wa Israeli. Wapendwa, hakuna kitu cha muhimu kutoka kwa Mungu wenu ambacho hakina gharama. Gharama ndio hizi. Nenda ulipe gharama. Nenda ufanye unachoweza kufanya. Husisha neno la Mungu hapa na ukombozi wako ni hakika. Na mwisho, jinsi gani naweza kupata ukombozi wangu binafsi? Amuru kwa mamlaka. Nena na hicho kitu na ukiamuru unachotaka kifanyike kwake kwa mamlaka. Nena na hali yako. Una kitu ambacho amekuambia ni uvimbe. Usiombe maombi ya Baba nisaidie hapa. Nena nacho. Na ukiamuru, usinene nacho kukiombea. Hapana, unaponena na changamoto yako iamuru. Commanding authority against your situation. Nena na hali yako, nena na shida yako. Utaiona vizuri picha yake katika kitabu cha Mathayo 21 na mstari wa 21 hadi 22. Mathayo 21 mstari wa 21 hadi 22. Nena na hali yako. Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini mkiwaambia mlima huu, mkiwaambia mlima huu, sio mkiombea mlima huu, sio mkililia mlima huu, mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Fika mahali ambapo unasema na hali yako, sio kuiombea. Una uvimbe, usiombee Baba naomba uvimbe uutoe. Hapana, unaushika kama nilivyoshika hapa, na unauambia uvimbe, sikiliza neno la Bwana. Chochote ambacho Baba yangu wa mbinguni hajakipanda kinang'olewa. Ninakuamuru ng'oka, toka na mizizi yako yote, toka na matunda yako yote, na kuamuru nyauka katika jina la Yesu, nisikuone ndani ya mwezi huu. Unakipatia amri, unakipatia cha kufanya, unakipatia unachotaka. Ndio mwongozo ili andiko. Ukiwaambia mlima huu, sio ukiuombea mlima huu. So una tatizo ambalo Mungu anataka ulihamishe. Yesu alipoenda kwa Lazaro ili amuokoe katika mauti, Yesu hakwenda kuombea Lazaro. Lazaro, kwa jina langu ninakusihi, hebu pendua kichwa chako sasa, pokea pumzi. No, alinena na mauti. Lazaro, njoo, toka huko ndani uliko. Akasubiri. Ukishatamka hivi unashangaa nini kitafanyika. Mungu yuko kazini, anatumia neno ulilo nalo. Lazaro akatoka. Na Biblia inasema kama vile Mungu amemtuma ndivyo alivyotutuma. Wapendwa, hili ndio neno lako. Jinasue mwenyewe. Usiruhusu adui kukufunga kamba. Hapana, unaweza kujitoa.